Kumbukeni nyuma tulikuta aya kule, inna sharra dawabi inda Allahi summul bukumul ladhina la yaqilun. Naikumbuka hiyo, inna sharra dawabi, hakika mnyama mwenye shari, hakika wanyama wenye shari. Kwa aya yetu ile ya mwanzo ile mbele ya Mwenyezi Mungu, summul bukmul ladhina la yaqilun, ni wale ambao viziwi tena vipofu ambao hawana akili. Hawa ndio wanyama wabaya kabisa. Yani wanadamu kafananishwa, yule asiyesikia, yule asiyeona, basi huyo ndio sharra dawab, mnyama muovu, mnyama mbaya sana. Tena kule Mwenyezi Mungu alituambia kwamba walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, laiti Mwenyezi Mungu angelijua kwamba watu hawa wana kheri ndani yake, basi angewasikilizisha, wangekuwa wanasikia aya za Mwenyezi Mungu, tunajua kwamba wangezifuata. Lakini Mungu anasema walau asma'ahum, kwa sababu anawajua, hata kama angewasikilizisha wakasikia, basi latawallau, bado angegeuka kukimbia, wahum mu'ridhun, hali ya kuwa ni wenye kuzipinga. Ila katika aya yetu hii sasa, inna sharra dawabi, hakika ya wanyama waovu kabisa, inna sharra dawabi inda Allahi allazina kafaru, ni wale waliokufuru, fahum la yu'minun, hao kwa kweli hawaamini. Kwa hivyo wanyama wabaya, mwanadamu aliye mwovu kabisa ni yule ambaye hawaamini, yule asiamini. Hakika ya mnyama mbaya kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, inna sharra dawabi inda Allahi, ni yupi? Alladhina kafaru, wale wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu. Hao ndio waovu kabisa miongoni mwa wanyama, miongoni mwa wanadamu ambao waovu kabisa. Basi Mungu amepigilia muhuri katika nyoyo zao, wahum la yu'minun, na hao kwa kweli hawatoamini. Hata ukiwapigia dawa kiasi gani, hao hawatoamini. Wahum la yu'minun.